Maneno mengine mazuri kuhusiana na madhambi ni yale aliyosema al-Imam al-Hafidh Ibn al-Jawzi Jamaluddin Abdurrahman ibn Ali Abu al-Faraj rahimahullahu ta'ala, na huyu ni mwanachuoni wa zamani zaidi, yeye kafariki mwaka 597. Ana kitabu chake cha mauidha kinaitwa At-Tabsira mujallad, talaba wengi wanakijua. Ndani ya kitabu hicho anaeleza al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala kwamba yambaghi likulli dhi lubbin wa fitnatin an yahdhara awaqib al-ma'asi fa innahu laysa bayna al-adami wa bayna Allah ta'ala qurbatun wala rahimun wa innama qa'imun bil-qist hakimun bil-'adl. Thumma qala wa in kana hilmuhu yas'u adh-dhunuba illa annahu idha sha'a 'afa fa'afa kull kathif min adh-dhunubi wa idha sha'a akhadha wa akhadha bil-yasiri falhadhara al-hadhara ila akhir kalamihi rahimahullah. Al-Imam Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj anasema yambaghi likulli dhi lubbin, inatakikana inapasa kwa kila mwenye akili, wa fitna, na kwa kila mwenye uwerevu, an yahdhara awaqib almaasi, atahadhari mwishilio mbaya wa madhambi, hatima mbaya ya madhambi. Kila mwenye uwerevu na akili atakiwa alitahadhari jambo hili. Kisha akasema fa innahu laysa baina al-adami wa baina Allah ta'ala qarabatun, kwana hakika mambo yalivyo hakuna baina ya mwanadamu na baina ya Allah ujamaa, wala rahimun, wala hakuna undugu. Ta'ala Allahu an dhalik, na Allah atakasike na hilo. Kisha anasema wa innama qa'imun bilqist, na kwa hakika si vinginevyo huyo Allah ni mwenye kusimama kwa uadilifu, hakimun biladl, mwenye kuhukumu kwa huo usawa. Kisha anasema wa in kana hilmuhu yas'u dhunub, na ikiwa uvumilivu wake Allah unayaenea madhambi yote, yani hata kama ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uvumilivu mkubwa wa kiwango cha kuyaenea madhambi yote, watu wakamuasi wakakengeuka na bado wakawavumilia subhanahu wa ta'ala, akawapa riziki, akawapa siha, wakapata riziki, wakapewa afya na mengineyo katika niam, pamoja kwamba wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa uvumilivu wa Allah subhanahu wa ta'ala unayaenea madhambi yote. Na lau kama si hivyo, wallahi tungeshaangamia sisi. Kwa namna tunavyomuasi Allah tunastahiki kuangamizwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yafu, Allah husamehe na akawapa muda viumbe wake. Sasa shekhe anasema wa in kana hilmuhu yasa'u dhunuba, na hata kama ikiwa uvumilivu wake unayaenea madhambi, illa isipokuwa annahu idha shaa afa, hakika yeye Allah anapotaka usamehe kwa takwa lake subhanahu wa ta'ala, fa'afa kulla kathifi min adh-dhunub, akasamehe Allah subhanahu wa ta'ala kila yaliyokuwa mengi katika madhambi. Huo ni utaratibu wake. Allah akitaka kwa matashi yake husamehe, tena akasamehe madhambi mengi kweli kweli. Wa inshaa akhadh, na Allah akitaka huadhibu, anawachukua viumbe wake kwa sababu ya madhambi. Shaka anasema wa akhadha bil yasir, na wakati mwingine akawaadhibu viumbe wake kwa lilokuwa dogo. Kwa hivyo usidharau madhambi na usijisahau. Allah anasamehe na anaweza akasamehe madhambi mengi, lakini Allah anaadhibu na wakati mwingine akaadhibu kwa dogo, kwa hali ilivyokuwa ya hatari. Faqala Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, falhadhara alhadhara, basi chukueni tahadhari, lazimianeni na tahadhari, lazimianeni na tahadhari. Haya ni maneno ya wanawavyuoni wakubwa Wakizungumzia hatari ya madhambi.